Kwa majina naitwa Constable Emmanuel Spalika wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo tumefika katika shule ya msingi ya Sechelela English Medium iliyopo maeneo ya Bigwa, ikiwa lengo ni kutoa elimu kuhusiana na kukabiliana na majanga haya ya moto, lakini pia kukagua vyombo vyao vya usafiri ikiwemo mitungi ya kuzima moto kama iko katika usalama na hali inayotakiwa iwapo pindi janga limetokea waweze kujua jinsi ya kukabiliana nalo. Na hii tumetoa elimu pia kwa madereva pamoja na wanafunzi ambao wanatumia vyombo hivi vya usafiri. Lakini pia tumeweza kuangalia vifaa vya huduma ya kwanza. Vifaa vya huduma ya kwanza ambavyo ni vya muhimu sana kwa sababu tunatembea na wanafunzi ambao ni watoto. Basi iwapo imetokea shida aina yoyote au jambo lolote linalohusiana na taratibu za kihuduma ya kwanza, basi vifaa husika viwepo, kwa sababu pia tumewatrain na kuelekeza namna ya kufanya huduma ya kwanza kwa mtu aliyepata majeruhi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo katika hilo basi tumekuta vifaa vya huduma ya kwanza kwenye gari zao zote vipo, pamoja na vifaa vya kuzima moto, yani fire extinguisher. Lakini pia tumekagua hali ya ndani ya gari ikiwemo kuangalia seat cover na material pia zilizotumika kujenga kwenye gari kama ni visababishi vinavyoweza kushika moto au la, na tumegundua kwamba gari zao ziko katika ubora. Na lengo la hili ni kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanakuwa salama na kuhakikisha wanaendelea kupata hii elimu na kuelewa nini maana ya kuwa salama pindi wanapotumia vyombo vya usafiri au wanapofanya shughuli mbalimbali katika eneo lao la shule. Kwa hiyo kwenye hii sasa tumeunganisha na Fire Club, ambapo sasa tumewaelekeza kuhusu umuhimu wa kuwa na Fire Club na zitaendelea. Na lengo la kuja hapa ni kuhakikisha pia Fire Club inachukua nafasi pia katika kuhakikisha wanafunzi wanajua thamani yetu na kuelewa nini tunatakiwa tufanye katika miongozo iliyo sawa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Monica Nathanieli, ni mtaaluma wa shule ya msingi na awali Sechelela. Tumeipokea hii elimu kwa mikono miwili kwa sababu katika jamii zetu sasa majanga ya moto yamekuwa ni mengi, majanga ya radi yamekuwa ni mengi. Kwa hii elimu imekuwa ni msaada kwetu na kwa wanafunzi kwamba kuanzia sasa watakuwa na wanatembea kwa tahadhari, wakiona moto watajua namna ya kumsaidia hata mtu ambaye amepata majeraha yanayotokana na moto, na pia wamejifunza namna ya kumsaidia mtu ambaye amezimia. Kwa najua ni elimu nzuri na iwe endelevu, isiwe Sechelela tu, bali kwa shule nyingine zote, ili kuwasaidia wanafunzi, na hawa wanafunzi ni mabalozi kwa wazazi wao, kwamba kuna mambo wataenda kuwaeleza wazazi wao namna ya kujikinga na majanga yanayotokana na moto pia na radi.
Jina naitwa Geoffrey Silanda. Nashukuru sana Jeshi la Zimamoto kuja katika shule yetu kututembelea kwa ajili ya kutuelimisha katika mambo tofauti tofauti kwenye kuzima moto na uokoaji wa maisha ya watu. Nilichojifunza mimi kwa walichotuelekeza jinsi ya kuzima moto na kuokoa watu ambao wamezimia labda wameungua na moto. Kwa hiyo nawashukuru sana Jeshi la Zimamoto kuja kutuelezea vitu na tumeelewa vizuri na tumeshika.